Na hapa mimi niendelee tu kuwasisitiza Tume ya Utumishi wa Umma kwa mamlaka waliopewa, na hasa katika serikali hii ya awamu ya sita, waendelee kuzingatia kufikisha ukaguzi wa rasilimali watu hasa kwenye zile taasisi za umma zinazotoa huduma kwa wananchi. Taasisi zinazotoa huduma kwenye sekta ya afya, taasisi zinazotoa huduma kwenye sekta ya elimu, taasisi zinazotoa huduma kwenye sekta ya kilimo ikiwemo mifugo, ikiwemo uvuvi, zile sekta ambazo zinawagusa wananchi kwa kupeleka huduma za serikali. Nadhani huko mbele tunapokwenda, ninaendelea kuwaomba sana na kuwasisitiza wenzetu wa Tume ya Utumishi wa Umma kuhakikisha ukaguzi unafanyika huko. Ukaguzi huu wa rasilimali watu unaofanywa na tume una faida sana sana, si tu kwa serikali, lakini kwa waajiri na hata kwa watumishi wa umma na kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa sababu zipi? Kwanza kabisa, unazisaidia taasisi zilizokaguliwa na hata zile ambazo hazijakaguliwa kurekebisha kasoro za kiutendaji ambazo zimebainishwa wakati wa ukaguzi ili kuboresha utoaji wa huduma kwa wananchi vizuri. Lakini ukaguzi huu pia una faida nyingine kubwa. Unatuwezesha sisi kama serikali kufahamu hali inavyoendelea katika utumishi wa umma nchini, na hivyo basi kuzisaidia mamlaka zetu, kusaidia taasisi zetu kutoa maamuzi katika kupanga mipango yake ambayo inahusu masuala ya rasilimali watu vizuri. Lakini ukaguzi huu pia unaweza na kuiwezesha tume kutoa mapendekezo kwa serikali juu ya namna bora ya kuboresha sera tulizonazo, sheria tulizonazo, kanuni, miongozo na taratibu zinazohusu utumishi wa umma nchini, na taasisi zinazokaguliwa zikitekeleza vema maelekezo kutoka kwenye Tume ya Utumishi wa Umma. Na nadhani mtakubaliana na mimi kwamba migogoro mingi katika maeneo ya kazi itapungua.
Kazi iendelee.
Tanzania ni muhimu kubadilika kuwa waadilifu.